Suala la ndoa ama suala la kuoana ni sawa na kununua shamba, kwa kuwa vyote are permanent thing. Kununua shamba si kama kununua omena dukani ule umalize iishe, na kuoa mtu si eti unamuoa mtu for just a period of time, it's a permanent thing. Hivyo basi kuna watu ambao kwamba they are very desperate with marriage, wanataka sana kuolewa, lakini kikubwa kaa ukijua kuwa mtu ambaye kwamba umepanga kuoana naye ni mtu ambaye kwamba mtaishi maisha yenu yote pamoja. Hivyo basi usiowe mtu kwa sababu tu ya harusi ukasahau kuna ndoa. Oa mtu kwa kuwa umeridhiana, tabia zenu, mienendo yenu zinaingiliana. Kwa hiyo uoe mtu kifikra na kimaendeleo, kuwa huyu ndio ambaye kwamba maisha yangu yalobakia nitamaliza na yeye. Lakini usioe mtu kwa sababu ya harusi tu. Harusi ni siku moja, siku mbili, utavalia shela, utapambwa, utapostiwa mabruk mabruk mabruk, lakini baada ya siku hiyo kuna bakia ndoa. Ndoa ndio kitu ambacho kwamba kinadumu. Katika ndoa kuna mawifi ambao kwamba mtakosana nao. Katika ndoa kuna kuanza usuhuba na familia ambao kwamba haujuani nao. Katika ndoa kuna kuzaa, na katika kuzaa haimaanishi kila mtoto utamzaa atakuwa ni mzima wa viungo na razini kichwani. Kuna kuzaa huenda akawa mlemavu, kuna kuzaa huenda akawa ama akafariki njiani. Kwa hiyo yote haya yanategemea na mtu ambaye kwamba utamchagua kuanza naye na maisha ya ndoa. Tusioe kwa kuwa fulani ameoa, tusioe kwa kuwa tumeambiwa mbona kulola we. Hapana, tuoe kwa kuwa tumeridhia na mtu ambaye kwamba tunataka kuoana naye ni mtu ambaye kwamba mnaendana na mnafikiana vizuri. Usioe kumkomoa ex, usiolewe kukomoa ex, kwa kuwa ex atakuwa yuko na ndoa yako iko. Je, harusi hii ambayo kwamba utaifanya siku moja siku mbili ikiisha, kuna ndoa miaka takriban 20 kabla ufe. Mtu ambaye kwamba ulimuoa tu hukumpenda, ulimuoa kumkomoa ex, utaishi naye vipi?